Haya, wakati bado kungali kuna mjadala mkubwa ambao unaendelea kuhusiana na kupunguzwa kwa wachezaji wa kigeni katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambayo umekuwa mjadala mkubwa na pia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison George Mwakyembe pia aliweza kusisitiza na kuitaka Baraza la Michezo la Taifa, izungumzia BMT, kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuendesha mjadala jinsi ya kupunguza ama kuona ni jinsi gani ambavyo swala hili linaweza kufanyika ili kuweza kutoa nafasi au fursa kwa wachezaji wa Kitanzania, manake wachezaji wazawa kuweza kupata nafasi kwenye kikosi, kwenye vikosi vyetu, hasa kwenye nafasi ya ngazi ya klabu, huku ndiko ambako ninapazungumzia kwa ajili ya wachezaji hao kuweza kuonyesha kile ambacho wa nacho. Sasa tutatazama kwa jinsi ambavyo wachezaji hao wa kigeni ambavyo wangali bado wakisumbua ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ama jinsi ambavyo wanatesa na wameendelea kuweza kuwa tishio zaidi, si Tanzania tu bali naweza kusema kwamba barani ya Afrika kwa hivi sasa imekuwa ni tishio zaidi. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Uko sehemu sahihi kabisa ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapo nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Rahisi sana, jiunge hivi sasa kwa ku subscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwa ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha mengi zaidi na tutazamie ama tutazame jinsi ambavyo wachezaji hawa ambao wanaitwa ma professional players kwa jinsi ambavyo wameendelea kuweza kuwa tishio na kusumbua kwa wakati huu ambako mjadala wa kupunguzwa kwa wachezaji wa kigeni katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ukizidi kupamba moto huko mtaani kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba kuwanyima nafasi wachezaji ambao ni wazawa, lakini ndio ambao wanakimbiza ama ndio ambao wanafanya mambo mazuri na makubwa kwa hivi sasa kwenye ligi yetu hapa nyumbani nchini Tanzania. Ukiachana na msimu uliopita Meddie Kagere kutoa kiatu cha ufungaji bora baada ya kuweza kumalizika msimu akiwa kinara kwa mabao yake 23. Msimu huu pia kiatu hicho kinaendelea kuweza kunukia tena kwake, akisaka rekodi ya kutetea akiwa ni kwa mara ya kwanza yeye kuweza kutetea ama kuweza kuibuka tena mfungaji bora. Kwa misimu zaidi ya 30 hajatokeza mchezaji akatoa tuzo ya ufungaji bora mfululizo, lakini mabao 19 aliyonayo Meddie Kagere kwa sasa katika ligi inamweka katika nafasi hiyo, japo msimu umesaliwa na michezo karibuni 95 kwa ujumla ili kuweza kukamilisha idadi ya michezo 380 kwa msimu huu kuweza kumalizika ama kwa ajili ya kuweza kumaliza msimu. Kagere anayepiga katika klabu ya Simba kwa msimu wa pili mfululizo anaongoza orodha ya wafungaji, wakati katika timu yake ipo kileleni na alama 71 baada ya kucheza michezo 28. Wazao wanamfuata kwa mbali striker huyo wa Kinyarwanda mwenye asili ya Uganda ni Retians Lusajo wa Namungo. Halafu yuko Paul Nonga wa Lipuli Football Club, lakini pia yuko Yusufu Mhilu wa Kagera Sugar ambao kila mmoja amefunga mabao 11 mpaka hivi sasa. Licha ya Kagere kuongoza kwenye ligi, lakini ndani ya Simba mchezaji mwingine anayefuata kwa kupachika mabao ni Deogratias Kanda, raia kutokea nchini Kongo, akiwa na mabao 7, huku kule Jangwani David Molinga Falcao ndiye kinara wa mabao yake 8 akifuatiwa na PS Machine, namzungumzia Patrick Siboma na raia kutokea nchini Rwanda mwenye mabao 5 sawa na alionayo mzawa Ditram Nchimbi ambaye pia anakipiga katika kikosi cha Yanga. Kwa upande wa Azam Football, Mzambia Obrey Chola Chirwa anakimbiza na mabao yake 8 na kufanya timu hizo zinazotegemewa kuweza kulibeba taifa kwenye timu za taifa wazawa kukimbizwa na wageni hao, jambo linalomfanya Lusajo kufichua kuwa sio kama wazawa hawana uwezo wa kufunga, bali inategemea na timu ambayo anaichezea na unakutana na wachezaji wa namna gani katika timu hiyo. Anasema hivi Lusajo, kila mmoja akicheza na watu sahihi katika nafasi yako unaweza kufunga zaidi ya hao wageni, utafika muda utadhihirika, alisisitiza Letians Lusajo kuhusiana na hilo. Huku mshambuliaji wa kikosi cha Lipuli Darweshi Saliboko mwenye mabao 8 anasema kwamba lengo lake ni kuwa mfungaji bora na bado nafasi hiyo anayo, lakini kikubwa ni kuzidi kuwapa nafasi wazawa. Mara ya mwisho mzawa kutoa kiatu cha ufungaji bora ilikuwa ni msimu wa mwaka 2016 2017 wakati Simon Msuva alipokuwa Yanga, alimaliza na mabao 14 sawa na Abdrahmani Musa wa Ruvu Shooting, kabla ya Mganda Emmanuel Arnold Okwi aliyekuwa Simba kuweza kunyakua tuzo ya msimu uliofuata. Okwi alifunga mabao 20 kabla ya Meddie Kagere kuweza kunyanyua msimu uliopita wakati Simba ikitetea taji la ligi kuu kwa mara ya pili mfululizo. Wakati ligi inaanza kutimua vumbi mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka jana, kulikuwa na zaidi ya wachezaji 60 wa kigeni wanaocheza ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Yanga ndiyo ambayo ilikuwa inaongoza kuwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao kwa idadi walikuwa 11 iliyo wasajili kutoka nje kabla ya kuweza kumtoa kwa mkopo kipa Klaus Kindoki waliingia kwenye usajili akifuatwa na Azam ambao wao walikuwa na wachezaji 10 huku Simba ikiwa na nyota 7 tu kabla ya kuweza kumwongeza Luis Jose Miquissone kwenye dirisha dogo la usajili. Lihali Alliance ilikuwa na mchezaji mmoja pekee ambaye ni Chinedu Nkwanzoezi ambaye ni raia kutokea nchini Nigeria, lakini raia kutokea mataifa 16 walikuwa wametua Tanzania ambako ni Burundi alikuwa ama kulikuwa na wachezaji 9 raia kutokea nchini Burundi, lakini Uganda pamoja na DR Congo wachezaji 7, Nigeria wachezaji 6, Zimbabwe, Sudani, Kenya wachezaji 2, lakini Zambia wachezaji 4, huku Guinea pamoja na nchi Kameruni, Namibia, Burkina Faso wakiwa na mchezaji mmoja, Rwanda, Brazil na Ivory Coast wachezaji wakiwa ni watatu. Kwa hiyo kwa idadi hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wachezaji wa kigeni wameendelea kuweza kutawala. Kwa mara ya mwisho nimekukumbusha hapa kwamba mchezaji ambaye aliibuka mfungaji bora ulikuwa msimu wa 2016 2017 wakati Simon Msuva ambaye kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya Etoile du Sahel ndiye aliibuka mfungaji bora, alipachika mabao 14 kwa msimu huo na kuweza kutoa kiatu cha mfungaji bora. Na baada ya hapo hakuna mchezaji wa kizawa ambaye alifanikiwa tena kuweza kufanya hivyo ama alifanikiwa kuweza kutoa kiatu hicho. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo bado kuna ushindani unahitajika, kwa maana wachezaji wetu pia wa kizawa, licha ya kwamba ni kweli kabisa kwamba ambacho kinazungumzwa kina ukweli ndani yake, wanatakiwa pia kuweza kupambana zaidi, kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuondokana na hili ama wanaweza pia nao kuweza kung'aa. Tukawa tunazungumzia mfungaji bora mchezaji ambaye ni mzawa. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, ni muhimu sana. Baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Wacha tujikumbushe kile ambacho alikizungumza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison George Mwakyembe wakati akizungumzia kuhusiana na masuala ya wachezaji wa kigeni. Nikutakia wakati mwema.
Sisi wizara tulileta hilo, tulikuja kwa nguvu za baadaye tukasema tuache wenzetu, maana wamekuja sasa kina Karia na timu yake. Wao wanasema hata timu nzima ikiwa na wachezaji kutoka Sudani, Burundi, wapi, mradi ni Simba, mradi ni Yanga, potelea mbali ni usafi. Sisi kama serikali hapana. Tutapitia sheria sasa. Baada ya kuona sasa demokrasia inashindikana, sisi bado tunaamini kwamba tunahitaji ukomo wa wachezaji wa nje ili kutia moyo hao vijana wanaokuja huku chini. Serikali kila mwaka tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 3 kuendesha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ya sekondari na shule za msingi. Hawa tutawapeleka wapi? Mimi ningependa mngeona fainali. Tena nafikiri mtaomba television zetu zinaonyesha fainali za hii michezo ya sekondari, michezo ni soka ya hali ya juu inayochezwa, fainali ya shule za sekondari hizi. Hawa vijana wanakwenda wapi? Watakwenda wapi wakati huku kote kumefungwa? Alafu na wachezaji wa nje tunawalipa pesa kubwa sana kupita wachezaji wa ndani. Lakini mimi nafahamu kuna vijana wa ndani ambao wana vipaji vikubwa kupita wachezaji wa nje. Lakini la msingi hapa, utajengaje msingi imara wa timu ya taifa ukiendelea kutegemea wachezaji wa nje? Tunaiga Uingereza. Uingereza, mimi bahati nzuri kabisa, kipindi Uingereza inatengeneza hii sera yake ya michezo, mimi nilikuwa naishi Ujerumani. Tukiangalia mjadala ukienda, hawa wenzetu walishafanya maamuzi kwamba soka kwao ni biashara, na biashara ambayo kila kitu kimeelekea kwenye viwanja na haya television rights, radio rights na nini, kila kitu kimeelekea kule. Lakini sisi tumejiandaa kiasi gani kwa hicho?